Subhanallah, yani ni suala zito na gumu. Aliyehukumiwa japo jambo atakuwa amelifanya. Kwa mfano, tunakwenda katika hukumu ya Kiislamu jamani, eh? Hatupingani na yaliyoko katika dunia. Huyu mtu kama kweli umepatikana ushahidi wa kuwa kazini, sawa, ushahidi wake si tunaujua, sio kwenda kupima hospitali. Ushahidi wake aonekanwe na watu wanne wenye adabu zao, uzi ukiwa ndani ya tundu ya sindano, sawa. Ikithibitika hivyo, hukumu yake apigwe mawe. Kama ikiwa huyu mfanyaji wa hili jambo hajapata kuoa, huyu mtu atandikwe bakora 100. Lakini ikiwa tu tunachukua kwamba huyu mtu kwa vipimo vya hospitali kazini, alafu anakwenda kufungwa miaka 30, hii hukumu sio hukumu yake, wala ushahidi uliotumika sio ushahidi katika kosa la zinaa. Tunazungumza katika dini, eh? Hatuzungumzi tukiwa nje ya dini. Sio ushahidi wa zinaa. Ushahidi wa zinaa si kwa kupima, ushahidi wa zinaa si kwa kutia vidole mtu akaona barabara ishakuwa inapitika hii Magomeni siku hizi. Ushafahamu bwana? Sio hivyo. Ushahidi wake lazima uonekane, uzi ndani ya tundu ya sindano. Kinyume na hivyo, akija akafungwa huyu mtu kwa Uislamu, huyo mtu amedhulumiwa. Na hili kosa hata kama kalifanya kweli, muda wa kuwa hajafa, Mungu anayo haki ya kumsamehe ikiwa huyu mtu ametubia kabla ya kufa kwake. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, huyu anaweza akasamehewa. Huyu aliyehukumu huyu, maana yake anabifu na huyu aliyehukumiwa, kamdhulumu. Na Mtume anasema atadiruna manil muflis, sawa, eh? Mnamjua muflisi ni nani? Muflisi ni mtu anaondoka na maibada tele hapa, lakini kumbe alimtukana huyu, alimdhulumu huyu, alimtukana huyu. Siku ya Kiyama zinakwenda kuchukuliwa haki za watu kupewa waliodhulumiwa. Sasa huyu ana hatari huyu, kwa sababu huyu hata toba yake inakuwa ngumu, kwa sababu toba ya kumdhulumu mtu mpaka umfate mwenyewe uliomdhulumu, na kumhukumu mtu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah, hiyo ni dhulma. Jamani, tuko katika dini kwanza, eh? Tukitoka nje tutakuwa na yetu, lakini mmeniuliza katika dini, inabidi nijibu. Tumefahamiana, eh? Hiyo itakuwa ni nini? Ni dhulma. Kwa hivyo maalim, sijui nitakuwa nimeshafika katika jawabu. Ehe, basi tujitahidi sana. Hadithi ya Bwana Mtume anasema alqudhatu thalatha, makadhi mbele za Mungu wako wa aina hiyo tatu. Akasema ithnani finnari, moja kwa moja, yani lugha ya kwetu nasema hakupepesa, eh? Ithnani, mmoja katika watu ambao wanakwenda motoni ni yule mtu anayehukumu si kwa kitabu cha Allah, na wa pili anahukumu kwa kitabu cha Allah, anaijua hii ndiyo haki hapa, huyi kesi hii kashinda huyu, lakini kwa kuwa kachomekewa kitu fulani akaamua kuipinda ile hukumu, akampa haki asiyekuwa na haki, na huyu naye motoni. Ni kadhi mmoja tu anayekwenda peponi, hakimu mmoja aliyehukumu kwa kitabu na akampa mtu mwenye haki haki yake kwa mujibu alivyofahamu. Tayari.